Kamera manake HD kwa picha safi kabisa, lakini pia specifications zake ni bora, lakini simu ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa kwenye kiwanda au kwenye industry ya mawasiliano hapa Tanzania. Tunaye meneja wa kampuni ya Philips Tanzania, ataanza kutuelezea, kujitambulisha waweze kumfahamu, lakini atatuelezea product yetu kwa ukubwa na ina maana gani na kwa nini leo yuko hapa. Mr. Alex, karibu sana, the floor is yours. Waambie Watanzania wa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati nini ambacho mweletea leo kutoka kwenye kampuni ya Philips. Karibu sana.
Asante ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Alex kama alivyonitambulisha. Ni meneja wa kampuni ya Philips. Kwa kuanza, Philips tumekuletea simu ambazo sasa hivi zinapatikana kwa Tanzania nzima. Tunaifahamu Philips ni simu ambayo imekuwa ikiproduce vitu vyenye ubora na vinavyodumu kwa muda, na tuna simu aina ya Philips Essence 20. Leo ni siku maridhawa kabisa ya kuitambulisha kwenu, ambayo nitaongelea brand kwa ujumla, alafu nitamkaribisha meneja mauzo wa kampuni ya Philips aweze kuendelea. Lakini ni kwamba hii simu tayari ipo sokoni na leo tunaifanya uzinduzi rasmi na inapatikana kwa shilingi 270,000 tu ya Kitanzania. Ni bei elekezi ya kampuni na inapatikana maduka yote ya Tanzania, na tayari kuna aina nyingine ya simu, zipo aina tatu kwa sasa sokoni. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wajipatie kilicho bora kwa bei nafuu, na tunajua ubora wa Philips. Kwa hiyo tunawakaribisha. Naomba nimkaribishe meneja mauzo kutokea Philips naye atuambie.
Okay, jina langu naitwa Jacqueline Steven, kama alivyonitambulisha meneja wa brand ya Philips. Mimi ni meneja mauzo kutoka Philips. Tumewaletea SS20 jamani, hii simu ni nzuri. Ni kama tunavyojua brand ya Philips ni brand ambayo inaaminika kwa simu ambazo ni kwa bidhaa ambazo ni nzuri na zenye ubora zaidi. SS20 imekuja kipekee kabisa, ina uwezo mkubwa wa kamera ambayo ni 50 megapixel, megapixel 50. Jamani, kamera yake ni nzuri, hiyo ni kamera ya nyuma, na pia ina GB 128, hiyo ni storage yake. Pia imekuja na RAM ya 8 GB ambayo una uwezo wa kufanya kazi zako. RAM inasaidia simu hata iwe nyepesi kwenye kufungua application, kwenye kufanya vitu application kwenye simu ziende kwa urahisi zaidi. Pia SS20 kioo chake ni kikubwa, kina inchi 6.6 na ni full HD, kwamba utaona vitu ambavyo ni clear kabisa bila tatizo lolote. Hata wale kama ni kwa wanafunzi, unaweza kusoma notes zako kwa uzuri zaidi kwa sababu kioo chake ni kikubwa. Kitu kizuri zaidi kwenye hii simu ni very portable. Nadhani tutaiona hapo baadaye jinsi inavyoonekana yenyewe kabisa. Ni simu nzuri, portable, hata ukishika mkononi una feel kweli umeshika kitu kizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania. Kama tulivyosikia bei yake ni rahisi, ni nafuu sana, ambayo kila Mtanzania anaweza kuafford kununua. Ndio kitu pekee sana kwenye SS20 kwamba unapata simu ambayo ina sifa nzuri, megapixel 50, betri yake ni 5000 mAh, ina uwezo mkubwa wa betri. Sawa, ina GB nyingi 128 storage, unahifadhi mafaili yako, picha, kila kitu, na bado kamera yake ni nzuri na kwa bei yake ni rafiki kabisa, 270,000 tu. Karibuni sana. Hiyo ni SS20 Philips. Asante.
Bana, sasa inafuata hapo ni influencers wa Philips, malkia wetu ambaye amekuja na simu, atufungulie tuione. Tunaona maboksi tu hapo, inawezekana kawa hakuna simu. Kwa hiyo tuoneshe simu Watanzania waweze kuipokea na waweze kuiona simu kweli. Madam Nesha, karibu. Zungumza kidogo simu unavyoiona, quality yake.
Hii hapa ndo simu yetu. Meneja, unaweza kutuashia?
Ya, ngoja niwashe. Mpangilio wa kamera umekaa vizuri. Kwa kuongeza simu kwenye upande wa processor kama Eleza meneja mauzo, process yake ni kubwa, inaweza kuprocess vitu kwa haraka na pia ni very portable kama mnavyoiona. Ngoja nitoe cover muione vizuri. Na pia ina uwezo mkubwa wa memory na 128 kwa RAM 8. Kwa hiyo kama mnavyoona tumeiwasha, naandika Philips. Kwa hiyo ni product bora kabisa katika product zetu. Kama mnavyoiona inawaka kwa haraka zaidi na sio nzito kama nyingine. Ni simu ambayo ina processor kubwa, kamera yake ni nzuri, megapixel 50 kama tulivyoelezewa. Kwa hiyo inaweza kuchukua matukio, na kingine kuhusu hii simu inakaa na chaji sana. Inakaa na chaji sana kwa miliampere 5000. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa kuangalia movie, unaweza ukatumia simu hii bila kujali kuhusu chaji, kwa sababu unaweza ukatoka nayo nyumbani ukarudi nayo bado ina chaji. Kwa hiyo ni sifa kubwa ambayo tunaijua wengi wao waliotumia bidhaa za Philips kama pasi na vitu vingine, ni bidhaa ambazo zinadumu kwa muda mrefu na quality yake ni nzuri. Kwa hiyo Watanzania nawakaribisha, hawatajuta kutumia hii simu.
Okay, huyo ni Madam Resha Kaluo akisaidiwa maelekezo na meneja wa Philips nchini Tanzania. Tunashukuru sana meneja kwa maelezo mazuri, nadhani Watanzania wamepata chakula kingine. Lakini tunaye influencer mwingine anaweza akazungumzia namna ambavyo anaweza anaionaje bidhaa au product yetu bora ya SS Philips hiyo SS20.
Au atuchekeche kidogo.
Tunasema ni Euro plan, si ndio? Karibu sana Mr. Kapoza, tuelezee unachukuliaje hiyo umepokeaje hiyo simu?
Mtu akisikia nimeipokea hivi. Nimeichukua, sijaipokea, nimeichukua. Bwana, mimi naitwa Mwalimu Kapoza ambaye nawajuzaga watu vitu ambavyo hawajui. SS20 Philips. Nilizani itakuja na muundo wa pasi nini. Ni simu moja nzuri, nyepesi na waka kwa haraka. Unajua sasa hivi wanaofanya content wamerahisishiwa sana, sio mpaka watu wapate kamera. Mimi nakumbuka kipindi naanza na mwanangu kushuti content, tulianza kushuti na simu tukungojeaga kamera. Tukingoja kamera mpaka leo tungekuwa huko, ni mtu wa Tanga mwenzangu angekuwa Tanga mpaka leo. Kwa hiyo yani sasa hivi watu wamerahisishiwa sana. Hii SS20 Philips kwanza ina GB zake kubwa, RAM iko safi 8. Ni simu ambayo ukianza kufanyia shughuli zako, kijana ambaye anajitafuta anataka kufanya content akiitumia Philips hii, hey, mimi nayo mimi sirudishi. Hii sirudishi. Nyepesi, ina kamera kali, itamsogeza kuanza kufanya vitu kuliko kungoja mpaka apate kamera. Alo pale angalia alivyoteseka waandishi wa habari mpaka wanapata kamera. Sio mchezo. Kwa sasa hivi mnaweza mkaanza na simu ni kali, nyepesi. Philips hamna mtu haijui kampuni ya Philips bwana, ina vitu vyake ni vigumu sana. Gumu. Sasa tumekuja na simu, Mungu wangu. Mtaiona sana kupitia mimi. So tumpokee Philips nyumbani.
Labda Mr. Kapoza, labda unaweza kuelezea ubora wa hiyo kamera, maana ndio habari ya mjini sasa hivi. Content zimekuwa nyingi.
Kwa vijana tukiwa maeneo yetu, kamera kali, kamera ina manager yetu unaweza sema afanya kazi kali yako, anajua hii simu.
Yeah, kamera kama nilivyosema, yeah, kamera yetu ni megapixel 50, na sio megapixel 50 tu, ni megapixel 50 zenye ubora, kwa sababu unaweza ukaambiwa megapixel 50 lakini ukawa kumbe wameweka megapixel 13.
Kaichambua.
Ni megapixel 50 zenye ubora, unaweza kutoa picha angavu kabisa.
Sasa pale
Kwa hiyo kwenye upande wa kamera iko vizuri.
turekodiane sasa.
Waandishi, kuna maswali? Swali langu mimi moja kwako Mr. Alex, meneja wa Philips Tanzania. Tumewazoea Philips mko kwenye home appliance, yani maana yake imekuwa na
Kama Watanzania wanavyojua, kampuni ambayo iliwahi kufanya vizuri kwenye upande wa simu ni Philips. Kama mnakumbuka ile mishindi ilikuwa ni Philips, na hatukuachia hapo kufanya production ya bidhaa, kwa sababu bado kuna TV za Philips, bado kuna friji, bado kuna kila kitu. Kwa Tanzania mnamo Januari tutaenda kufanya uzinduzi wa duka letu ambalo litakuwa unaweza ukajipatia TV pia tutakuwa nazo. Kwa hiyo kwa upande wa bidhaa tuna dili na simu, tuna accessories, tuna home appliance. Nikisema home appliance nazungumzia kwenye TV, upande wa TV, friji, pasi na vitu vingine. Kwa hiyo tuna muunganiko wa bidhaa, lakini leo ni siku maudhui kabisa, tumeamua tuje kuzindua Philips Tanzania kwa sababu mzigo unauzika sokoni, lakini tukawa bado hatujafanya uzinduzi rasmi. Lakini simu inapatikana sokoni na inafanya vizuri. Kwa hiyo tukaamua tuongee na Watanzania ambao hawajafikiwa na habari njema hii ya Philips kwamba sasa hivi kutokana na huu msimu wa Krismasi tumeamua kulaunch simu yetu aina ya Essence 20 ambayo ukinunua pia utapata zawadi ya kupata bando pale pale, au utapata zawadi, tuna zawadi kemkem. Kwa hiyo unapoenda dukani ukiomba Philips utaomba na zawadi pia. Kwa hiyo msimu huu tutakuwa tuna hiyo promotion. Lakini Essence 20 ni simu ambayo tumekuja nayo, lakini kuna simu nyingine kama Essence 10 na Omni 10 nazo ziko sokoni. Kwa hiyo tunadili na tumeanza na simu, lakini baadaye mtakuja kukutana na home appliance ambazo zipo watu wananunua, lakini tutakuja kuzizindua pia. Lakini kwa leo tunazindua hii Essence 20.
Mr. Alex, kwa mkazi aliyoko Kigoma,
Tuna agent wetu, mawakala wote wako Tanzania nzima. Kwa Mwanza tunapatikana pia, kwa Arusha, Dodoma, Morogoro, nchi nzima tuna maagent. Kwa hiyo simu pia zinapatikana nchi nzima, Mbeya, Arusha, Dodoma, kila kona Philips inapatikana.
pengine SS20 na warranty hiyo walaji wenu waweze kujua.
Yes, hata kwenye box hapo ukiliangalia vizuri imekuonesha kwa ina warrant na ina service center. Sio kusema kwamba unanunua hii hapa alafu ukishageuka nyuma mwenye duka hakufahamu. Hapana, sisi tunaku guide hata pale utakapokuwa umeshanunua bidhaa hii ina warranty ya miezi 12. Kwa hiyo chochote kitachopata shida kwenye simu yako, tunayo service center ambayo ni huduma ambayo inatolewa baada ya wewe kununua hii simu. Kwa hiyo service center ipo pia na warranty ya simu ipo ni miezi 12. Ni kweli simu ikishazinduliwa hususan kama brandi kubwa kama Philips, watu watajaribu kutoa bidhaa ambazo zina mfanano wa hii simu. Lakini simu yetu kwenye box lake hapa litakuaminisha kwamba hii ni bidhaa original kabisa kutoka Philips Tanzania ambayo ni Europe brand. Naomba tu niwakumbushe watu kwamba hii hapa ni brand ya Europe, sio brand zingine. Kwa hiyo unaweza ukajua ubora ambao nchi za Europe wanauweka kwenye simu. Kwa hiyo ukishapata hii simu, ili kujua kama ni original au sio original, kwenye box lako itakuandikia ina warranty wa miezi 12. Kwa hiyo na hauruhusiwi kupeleka kwa fundi au kupeleka wapi. Pindi unapopata shida utawasiliana na service center ambayo inapatikana Msimbazi, Kariakoo kwa Tanzania nzima, lakini tuna branches Mwanza, Arusha na sehemu zingine ambazo unaweza tena ukaipeleka simu yako. Lakini make sure kwamba kwamba hii simu ni original, kwenye box lake imeandikwa kwamba hii ni brand original kutoka, I mean ni bidhaa original kutoka Philips.
Nina maswali.
Tumeanzisha campaign ambazo kama mtakuwa mnawafuatilia, tuna wawakilishi wetu ambao kuna wachache wamekuja Kapoza leo, kuna wachache wengine hawajapata muda wa kuja, mtawaona katika mitandao. Lakini pia kwenye hususan kwenye swala la mauzo ya Philips, kwanza bei elekezi naomba niitangaze rasmi. Bei elekezi ya kampuni 270,000 kwa hii simu yenye 128 kwa RAM 8. Lakini kwa sababu za kibiashara watu wengine wanaweza kupa bei, lakini bei elekezi ni hii hapa. Na kitu kingine kuhusiana, uliuliza swali la mwisho ilikuwaje? Sorry.
The way ambavyo mtaweza kuipa value kwenye kwa watu.
Value, tunajua kabisa Philips ina value tayari kama Philips kwa kuwa ya thamani na kuwa ya kudumu, lakini pia hizi simu tumezipa thamani kwanza katika kuhakikisha mlaji anafaidika, kwa sababu tukikwambia ina 128 RAM 8 ni kweli 128 RAM 8 na processor inafanya vizuri kama mnavyoona, nimeiwasha kwa kutumia muda mfupi tu, processor yake ni nzuri. Kwa sababu hizi simu zimeanza kuingia sokoni mwaka huu, kwa hiyo tumeshapata feedback za wateja kwamba simu ni nzuri na tumeshauza takriban pieces 100,000 toka tumeanza kuziuza. Kwa Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi rasmi, lakini simu iko tayari sokoni na ina ubora wa hali ya juu, lakini tumeenda mbali zaidi ili kuhakikisha mlaji au mtumiaji wa simu anakuwa analindwa kwa sababu ya kuwa na service center. Kwa hiyo ukiitumia ukiona kama inaleta shida, kuna service center, na ukinunua usiogope kwamba hii ikiharibika nitapeleka wapi, ipo. Kwa hiyo tunafanya kila njia ya kuhakikisha kwamba bidhaa yetu value yake inakuwa maintained sokoni. Jamani, tunaomba iende bwana, tunaomba iende.
Sasa hivi pia kushiriki
Naomba hiyo tuweke.
Kwa mimi nahitaji kitu kidogo tu. Kidogo. Nahitaji huyu na huyu hapo. Pamoja.
Sawa, haina shida.
Kwa comment nataka
Sisi ngoja tuwaachie wenye shughuli.
Tuwaache kwanza wenye shughuli yao.
Au sio? Wapi sasa?
Mimi nataka kama unaenda kumkumbatia.
Wewe ndo unataka.
Ndio nataka hiyo.
Amkabidhi simu.
Ndio hiyo wanamkabidhi hivyo.
Hiyo simu igeuze hivi. Yes. Kabidhi simu.
Au
Kabidhi simu kwa kugeuza hivi. Kugeuza hivi.
Kapoza omba simu.
sasa.